Chozi la Diego Frazao Torquato lililobaki kuwa alama ya tumaini hapa duniani. Picha unayoiona ni ya kijana mpiga fidla aliyeitwa Diego Frazao Torquato. Alizaliwa mnamo mwaka 1997 katika makazi duni ya Para de Lucas. Hii ilikuwa ni nje kidogo ya jiji la Rio de Janeiro huko nchini Brazil. Para de Lucas ni makazi duni yaliyokithiri maradhi mbalimbali na matendo ya kiuhalifu, hali iliyomuathiri Diego kwa kiasi kikubwa sana, kwani alipofika umri wa miaka 4 tu alilazwa hospitali na inasemekana alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa pneumonia na mara kadhaa alikuwa na tatizo la kupoteza kumbukumbu zake. Licha ya changamoto zote hizo za maradhi na umasikini aliyokuwa nao, lakini bado kijana Diego alikuwa na ndoto za kuwa mpiga fidla, na katika imani aliyokuwa nayo aliamini kuwa fidla ndiyo itakayomtoa kimaisha. Hivyo basi aliweka jitihada zake kubwa sana za kuweza kujifunza namna ya kuipiga fidla kiutaalamu zaidi. Evandro João Silva, mwanaharakati aliyekuwa akipigania haki za watoto mbalimbali na kuwaepusha kuangukia kwenye matendo yaliyokuwa maovu ya kihalifu, alikuwa na kikundi cha muziki ambacho kiliweza kumkaribisha Diego kuwa miongoni mwao katika kikundi kilichokuwa kikiitwa Afroege. Katika hali ya kusikitisha sana, Evandro João Silva aliweza kuuawa. Utajisikiaje ukiwa na ndoto kubwa kisha ukampata mtu sahihi wa kukushika mkono kwa ajili ya kuzifikia ndoto zako, lakini kabla hata hamjafika hatua moja yule mtu anauawa? Hicho ndicho alichojisikia Diego. Siku ya mazishi wakapanga kupiga fidla, na hapo pichani, picha ya mtoto mweusi anayetiririkwa na machozi ndio Diego Frazao Torquato. Anapiga fidla huku chozi likimtiririka. Anaona giza limerudi tena katika maisha yake. Anaona chombo alichopanga kusafiri nacho ili afike katika nchi ya ahadi kimepigwa dhoruba wakiwa mkondoni. Ataachaje kulia? Machozi yakaanza kama kijito, mto, mwishowe yakafanya bahari yaliyomeza ndoto zake. Siku hiyo Diego alikuwa anaumwa, lakini alilazimika kumuaga shujaa wake. Katika hali ya bahati mbaya zaidi, Diego naye alifariki siku chache baada ya picha hiyo kuchukuliwa, na alifariki akiwa na ugonjwa wa moyo. Katika mazishi ya Diego Frazao Torquato, Bwana Jose Junior alipata kusema hivi: nadhani urithi mkubwa ambao Diego Frazao Torquato ni tumaini na ule utayari wa mabadiliko na kubadilika. Diego Frazao Torquato alifariki akiwa na miaka 12 tu, ila anatambulika katika eneo lake kama alama ya matumaini aliyowapa motisha vijana wengi sana ili wawe tayari kupigania ndoto zao bila kujali vikwazo mbalimbali vinavyowakabili. Huyo ndiyo Diego Frazao Torquato na chozi lake lililobaki kuwa alama ya tumaini. Hii ni sauti yangu mimi Ibrahim Hussein. Endelea kuamini kwamba siku moja utafanikiwa. Endelea kuwa na matumaini yaliyokuwa mazuri kabisa, kwa sababu hakuna yeyote yule ambaye anaifahamu kesho yake. Asante. Mimi niseme tu ahadi panapo majaliwa. 0629 18 10 56 ndio nambari zangu za simu.
Hii ni Malenga Wetu.